Mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Iringa Ritta Kabati amependekeza kuondolewa uume kwa wanaume wanaotiwa hatiani kwa kosa la ubakaji ili kudhibiti vitendo hivyo baada ya hivi karibuni kuibuka na kurisi kwa vitendo hivyo nchini. Kabati amependekeza hilo bungeni jijini Dodoma leo Septemba 4 mwaka 2024 wakati akiuliza swali la nyongeza kwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Nitaenda kunukuu. Hili tatizo limekuwa kubwa sana hapa nchini. Mimi naona je, kuna uwezekano labda watolewe uume? Maana yake imekuwa ndiyo tatizo kubwa sana. Akijibu swali hilo kwa niaba ya waziri wa mambo ya ndani, naibu waziri wa katiba na sheria Jumanne Sagini amekiri kuwa jambo hilo la uzi, huku akieleza kuwa suala la kukatwa uume halipo kwenye sheria za nchi. Kama tutafika hatua hiyo ni pale ambapo bunge lako litakuwa limerekebisha sheria na kuruhusu hicho anachokisema mheshimiwa mbunge. Hayo ni maneno ambayo nimeweza kuinukuu, lakini ni baada ya matatizo haya ya kuendelea kujitokeza, yamezidi kuendelea kujitokeza hasa nchini, yani ubakaji umezidi kutia fora sana, umeendelea kutokea sana nchini, huku wakibakwa watoto wadogo wenye umri wa miaka michache, na tatizo hili limekuwa likiendelea kufanyika kila mara, limekuwa haliishi. Kwa hiyo mpaka kufikia hatua hiyo ambayo mbunge huyu ameweza kuongea maneno hayo, licha kwamba maneno hayo yameonekana kuwa ni makali sana, ambayo ameweza kufanya watu wengi kushindwa kuelewa kwa hiki mbunge kuweza kuongea maneno makali kama hayo. Ritta Kabati ameweza kuongea maneno hayo ambayo ni makali, ambayo yameweza kuwafanya walio wengi wa Tanzania kuweza kushindwa kumwelewa alifikiria nini mpaka kufikia hatua hiyo ya kuweza kuongea maneno makali kama hayo kwa watu hawa ambao wamezidi kufanya vitendo hivi ambavyo sio vizuri, hasa kuwabaka watoto wenye umri mdogo. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili ambalo mbunge huyu Ritta Kabati ameweza kuliongea? Una maoni gani? Hebu tutumie maoni yako, tutumie komenti yako hapo nasi tutaipitia. Kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment, kushare mbalimbali ili siku zote uendelee kuwa mtu wa kwanza kufikiwa na habari zetu.